Karibu tena mwanamichezo mwenzangu, natumaini wewe ni mzima, mimi pia ni mzima wa afya. Kama bado hujasubscribe, na bonyeza alama ya subscribe kisha weka alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Sasa kwa taarifa ni kwamba wakati Simba inaendelea kustruggle kutafuta matokeo na kuimarisha kikosi chao kwa wakati huu ambapo wapo katika hali mbaya, kumekuwa na idadi ya wachezaji ambao wanaonyesha nia ya kuondoka mwishoni mwa msimu huu, ambapo mpaka sasa Che Malone Fondoh inasemekana mwishoni mwa msimu huu ataweza kwenda kuondoka katika klabu hii na kwenda kutafuta timu nyingine. Pia Henock Inonga ataondoka ndani ya timu hiyo na tayari alishawaaga katika Insta story, na ni kwamba anatakiwa na vilabu vya FAR Rabat cha nchini Morocco. Hivyo Simba imeanza kufanya maboresho katika kikosi chake kwa kutafuta mbadala wa wachezaji watakaoenda kurithi nafasi hizo. Kwa taarifa ni kwamba Simba Sport Clubs imeanza kumnyemelea Bakari Nondo Mwamnyeto, beki huyu anayekipiga katika klabu ya Young African Sport Club kwa msimu wa tatu sasa huu katika kikosi hicho, ambaye amekuwa akifanya vizuri sana katika kikosi hicho licha ya kuwa mara moja moja huwa anakosa namba, na huyu ndiye kapteni wa Yanga kwa sasa. Sasa Simba imetuma ombi la kwenda kutaka kunasa saini yake, na ni kwamba taarifa hizi zimeshafika kwa mchezaji na uongozi wa Yanga sema Yanga hawajabainisha nia ya Simba kumtaka mchezaji huyu, lakini mchezaji huyu ni rasmi anatakiwa na klabu ya Simba kwenda kurisi mikoba ya Henock Inonga Baka. Je, wewe unadhani Mwamnyeto ataweza kwenda kurisi mikoba ya Henock Inonga Baka katika klabu ya Simba Sport Club? Hatujui, tusubiri mwishoni, tutaenda kujua baada ya timu hizi zote mbili kwenda kuthibitisha. Kama bado haujasubscribe, na bonyeza alama subscribe kisha weka alama kengele. Hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa, bye bye.